Mtaani.
Karibu tena mtazamaji wa Kitenge TV katika kipindi chetu cha Gumzo Mtaani kama kawaida, na kama kawaida utakuwa na mimi Farida Msekwa au unaweza kaniita Rida Baby kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Nitakuwa na Sasha mtoto wa Kishua au unaweza kumuita Dida Sheko kwenye ukurasa wake wa Instagram, pamoja na Mama Kenge.
Kabisa.
Ni Mama Kenge kwenye Instagram, si ndio? Lakini jina lake anaitwa Johari. Na leo tunataka tuzungumzie, mada ya leo ni pambe kwanza, shoga zangu.
Hebu nipange kwanza.
Leo nataka tuzungumzie baadhi ya ndugu pamoja na marafiki ambao wao ndo wamekuwa chanzo cha ugomvi katika familia za watu, katika ndoa za watu, katika mahusiano ya watu.
Ndio.
Sasha, kuna watu kazi yao wao ni kutoa tu amani katika familia za watu.
Ndio.
Mm.
Kuna mtu hata ndugu yako akija tu kwako, yani amani ya furaha ile mliokuwa nayo kama familia yote inaondoka,
Yote inavurugika.
Inaondoka.
kisa yeye kaingia tu.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Unaweza ukakuta una ndugu yako anakuja kwanza bila taarifa.
Mm.
Simu yake ya kwanza kikupigia yuko Ubungo.
Ndio.
Nimefika. Yaani huna jinsi, unampokea tu kwa sababu ndugu yako.
Yuko Ubungo kama sisi wenye ndugu zetu wanaotoka hapo katikati kwenye nauli sasa hivi ni 10,000. Anakuambia sasa hivi hapa ndo unachukua pikipiki Shekilango.
Umeona sasa eh?
Sasa Shekilango tuliahidiana nikuachie ufunguo, tuliahidiana. Mimi saa ingine na mipango yangu hataki wageni.
Mm.
Jamani, wanatakiwa kwanza wajue maisha ni magumu Farida.
Umeona?
Huwezi kwenda kwa mtu bila appointment.
Taarifa.
Ukija kwangu ukiona sijakupa chakula usinilaumu. Saa ingine mimi nilipika chai ya maandazi 6.
Umeona? Sasa unakuta mtu wa namna hiyo anapokuja kwako sasa.
Mm.
Yaani yeye kazi yake kubwa akishafika, utaratibu, unajua kwenye familia nyingi kuna utaratibu wao.
Mm. Yes.
Unakuta kuna watu wengine hawalagi mchana, wanakula jioni au mtu anakula asubuhi.
Mhm. Ndio.
Sasa yeye akikuta tu kama amekunywa chai asubuhi, mchana hajala, tatizo.
Maneno
Anaanza
Kwa nini hawapiki?
yanaanza.
kuleta maneno.
Kwa sababu
Eh,
Yeye.
nimekuja mimi, wana roho mbaya, mpaka chakula.
eh, mm. Ndio. Mm.
Chakula pia wanamnyima mgeni. Jamani, sisi wenyewe tunakunywa chai saa 6. Saa 6 tena hiyo ndo tumeipiga ndefu mpaka saa 2 kamili ya usiku.
Ndio.
Wewe ukaja wewe nikakupikie kutwa mara tatu.
Milo mitatu.
Wewe umekuwa mume wangu.
Hapo.
Hapo sasa na baadhi ya sisi, baadhi ya Watanzania wengi sasa hivi hali imekuwa ngumu kiasi.
Eh?
Na kama hali imekuwa ngumu kiasi, wewe ujue kabisa unapotoka huko, usije ukafikiria umetoka labda shamba ukafika hapa mjini, ukajua nikienda mjini kule nitaenda nitaenjoy. Au ukafikiri watu wanaoishi mjini kama hivi, watu labda wana maisha mazuri wenyewe wanakula vitu vizuri. No. Unapotoka sehemu yako ambayo unaoishi, unapokwenda kwa mtu, inabidi ukubaliane na hali yoyote ile ambayo utakayoikuta.
Yes.
Mimi asubuhi nimeamka, nimepiga zangu ndefu, mchana nimekula zangu ugali, usiku tumekula zetu, au usiku tunaweza tukapika hata chai tukanywa kwa watu wengine ambao hawana mambo mingi.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa wewe unavyoona yale mazingira pale, unaweza ukaona kama vile labda mimi nakufanyia roho mbaya, kumbe ndo hali yangu ya maisha ilivyo.
Ndio.
Unatoka hapo hata siku 3 hazijafika, unaanza kupiga simu huko kwa ndugu, jamaa, marafiki kwamba nanyanyaswa, mtu fulani ana roho mbaya.
Nanyanyaswa.
Kumbe mimi mwenyewe maisha yangu ninayoishi anaijua Mungu na kipato changu mimi.
Na hapo hapo.
Johari, nataka nikwambie kitu. Yaani kwa maisha tuliokuwa nao sasa hivi, kwa hatua ambayo tumefikia sasa hivi, mtu unaweza tu ukaamka zako asubuhi umekiamka na 5,000 chako. Ili kile 5,000 yani uweze kumaliza nacho siku, ni lazima hapa upunguze kitu kimoja.
Ndio.
Au viwili.
Either usinywe chai, sijui unanielewa, au kunywa chai usile mchana ule usiku, kwa mwenyewe jinsi ambavyo mwenyewe umejiwekea.
Ndio. Mm.
Alafu mtu anatoka huko huko anakotoka. Tena mwingine sio atoki mkoani, mwingine anatoka Mbagala tu hapo, anakuja kukueleleza wewe.
Mm. Kweli.
Tena anaweza akakujia tena watoto watatu.
Mm.
Mimi watoto wangu nimewapeleka shule boarding. Nimeamua kukaa mimi na msichana wangu wa kazi. Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Nakuelewa.
Wewe unatoka hapo tu mjini Mbagala au sijui Kigamboni, unanijia na watoto wako watatu na wewe mwenyewe wanne.
Wanne.
Alafu unanijia hata nguo ya kubadilisha wewe mwenyewe huna.
Huna.
Sijui
Yaani kila kitu ni wewe ndo unafanya.
Ni wewe.
Farida, yani mtu anakuja kwako hana nguo ya kubadilisha. Anakuja na ile nguo yake alovaa.
Mm.
Wale watoto zake kama ndio kuna mmoja anatumia Pampers, basi na wewe anakuta naona mtoto mdogo, Pampers za mtoto wako ndo zitasema mpaka anakoma.
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Ukimnyima.
Ukimnyima maneno.
Mm.
Mimi nachokiona kwa maisha tuliokuwa nayo sasa hivi, hali imekuwa ngumu sana.
Sana.
Tusiwe waongo, tusiongopeane.
Mm. Mm.
Mgeni umetaka kuja kwangu, niandae mapema, aidha wiki moja, aidha mwezi mmoja.
Mapema. Mhm. Ndio. Mm.
Kama umenipanga wiki moja siko sawa, nakwambia ndugu yangu, hebu kwanza hii wiki niache kwanza.
Sogee sogee kidogo.
Hebu tufanye next week.
Mm.
Sijui umenielewa? Baada hapo ni cheki then nitakwambia kama vipi uje.
Mm.
Wewe unatoka unakurupuka kama chizi na watoto wako na familia yako, unaniambia oh, ndo nimekuja hapa, ndo nimefika kwa ndugu yangu kwa sababu nimepanga nyumba nzima.
Mm. Mm. Mm.
Sijakupangia wewe.
Na kingine Sasha, unakuta kwenye watu wa design hiyo, unakuta unajua kuna familia nyingine mambo ya msosi hayasumbui. Kila kitu viko kwenye friji, watu wanaona vyakula vya mwezi mzima vinakaa ndani.
Eh, ndio. Ndio, wana stock yao watu.
Sasa watu wa namna hiyo wakija sasa, hiyo vurugu wanaanza kufanya, kila mtu kwanza anakanga samaki wake. Ushawahi kuona hiyo?
Matumizi
Samaki wanaanzia
Yaani
mabaya sasa hayo.
chai asubuhi.
Mm.
matumizi mabaya ni mtu hataki ukisema uonekane wewe una roho mbaya.
Mm. Unaonekana ni mchoyo, yani wewe unaonekana ni mchoyo.
Lakini mtu anakufanyia visa kana kwamba mpaka wewe mwenyewe hujisikii, huna amani na nyumbani kwako, yani huna raha na kukaa kwako.
Mm. Nafsi yako inauma.
Huyu kapanda kwenye makochi, huyu kapanda kitandani, huyu jamani.
Mm. Yaani kama mimi hakuna kitu kinachonikera kama ukija nyumbani kwangu. Umeshanielewa? Ushafika pale nyumbani, ushaingia sebuleni, mara vurugu, mara umewasha TV, mara sijui umefanya nini.
Mm.
Wewe unawasha TV?
Mama fungua friji.
Wewe unajua mimi TV nimenunua shilingi ngapi? Unanengeneka kwenye friji kule kwenye friji unajua mimi nimeweka nini? Nimeweka vitu kwa ajili ya watoto wangu. Sawa wewe ndugu yangu. Lakini unapokwenda kwenye nyumba ya mtu inabidi uwe na heshima na adabu. Wewe kila sehemu unataka uingie, umeingia jikoni, umetoka wapi? Ushawazoea majirani, ushaanza kutafuta ushoga. Yaani vurumai mtindo mmoja. Mimi mwenyewe nakaa labda majirani zangu.
Mm.
Tushazoea labda tukisalimiana za asubuhi, kwema kwema hivi. Lakini wewe umekuja, majirani wote wanataka uwazoee, kila kitu wanataka ujue, maduka yote. Yaani mpaka inafika hatua mimi mwenyewe sasa.
Na mimi mgeni wa hivyo siwezi kuishi, nataka tu nikwambie hicho kitu.
Inafika hatua sasa mpaka mimi mwenyewe kutoka nje na kuwa naogopa.
Simuwezi.
Nasema ndugu yangu naweza nikatoka nje akanitolea boko lingine.
Tena Johari, umeongea kitu kizuri. Kwa sababu gani? Kwanza hao ndo wanaongoza kwa kutoa maneno nje ya uongo.
Siri za ndani, siri za ndani, za uongo na za kweli.
Umenielewa eh? Yaani mtu akikaa na
Kweli. Na saa nyingine nyingi za uongo.
Umeona yule aloingia yule mtu wake.
Eh, ehe.
Tena anakaa na jirani ambaye wewe saa nyingine
Husemi naye.
Adui yako, wewe ni adui
husalimiani naye.
Mm.
yako.
Umenielewa eh?
Mm.
Yeye ndo tena anamwambia, "Eh, mwenzangu, leo hatujala." Wewe wanafanywa na mapenzi. Kumbe mwenyewe ushazoea mwenyewe mume wako akirudi, unacheza na kipenzi chako, mara umkisi unini, akifika yeye tena ndo anaanza kulalamika.
Ehe. Mm.
Hey, jamani, anavyotufanyia makusudi, wanakisiana hadharani nakwambia.
Na huyo mwanaume wake. Mm. Kumbe mambo ya kizungu.
Wameng'ang'ania. Wameng'ang'ania nakwambia pale sebuleni kwenye TV.
Mm.
Jamani, hayo ndio maisha yangu mimi na mume wangu. Kwa hiyo wewe umekuja mgeni, yani tena unakosa aibu.
Mm.
Unamwona mume wangu tayari ni muda wake wa kurudi, ameshaingia zake bafuni labda ameoga, ametoka zake kuoga, amevaa nguo zake za
Mm.
Za
kulalia,
Mm.
kulalia, yes.
amekuja pale anataka aangalie matukio yalopita, labda anarudia marudio ya taarifa habari, alikuwa ofisini.
Mm. Habari nini? Ehe.
Hivyo wewe unyanyuki, somo yako nani wewe unyanyuki?
Unang'ang'ania sebleni kwa watu.
Mbona mnawadhalilisha makungwi wenu?
Tena unawazalisha sana.
Umemuona shemeji yako, nyanyuka.
Mm.
Tena sio umemuona, tendo la shemeji yako kutoka kazini, wewe una ruksa
Kuingia tu.
Tena
ya kutamba tena pale.
wajomba wakina kaka hao ndo wanaongoza tena kwa kwenye makochi ya watu. Tena wewe kochi lako siku zote hata hujawahi kulilalia, yeye ndo analilala
Eh.
Wako chilangu la spring mwenyewe nalinyenyekea.
analikinginya. Ehe.
Nywi.
Spring Uturuki. Wewe tena ndio ukifika unaweza ukasema kwenye bembe ya 77. Nini?
Kwanza miguu yote unamkuta mtu kaeka ndani ya kochi,
Mm.
Sasa mchezo si upendi huo.
yani pale ndani kama ni sebleni pamechafuka, yani hajali.
Mm. Fuka. Maana
Na unakuta mtu wa namna hiyo hafanyi usafi asubuhi, hafanyi chochote, anataka umwandalie chai, umwandalie chakula cha mchana, umwandalie kila kitu.
mm. Mm.
Yani yeye amekaa kama bosi tu.
Yeah. Mm. Na yeye umwambie kazi yake moja tu, labda kucheza na watoto ndio kazi hiyo anakuwa anaijua.
Na hiyo watoto anajiforce ili
Na hiyo watoto yani anafanya vile kwa sababu yani wewe kwa sababu saa nyingine unakuwa labda saa nyingine una mazila yako, yani mambo anayokufanyia yanakukera.
Mm.
Kwa hiyo vile unavyomwona anavyocheza na watoto vile, si mjomba, si nini, si nini.
Muongo.
Yani vile anakufanyia vile ili mradi kama vile wewe ufanyaje ujaribu labda kufurahi kwa sababu anacheza na watoto wako.
Mm.
Lakini jamani, baadhi ya ndugu zetu mnakuja mnatukera. Tunakosa amani kwenye majumba yetu.
Sasa katika hao ndugu kuna mawifi. Naomba Sasha, kwa sababu wewe una experience, utuambie kuna mawifi jamani, akija kwako huna amani, huna
Tulia.
Nashukuru mimi sina
raha.
Rida baby,
wifi, nashukuru sina wifi.
Ha?
Mm.
tulia.
Mm.
Yaani wifi mmoja lakini kama amekuja 11.
Rida. Rida, tulia. Wakati mimi naolewa, nilikuwa najua kwamba mume wangu hana mama, hana baba. Nikasema alhamdulillah. Sijui unanielewa?
Tuleane.
Kuku wadogo wadogo hawa, sijui mawifi, sijui mashemeji, hawanishughulishi. Lakini unamkuta wifi yako anaingia, yani anamuingia ule mumeo, yani kwa sababu yani anachukulia kwamba huyu ni ndugu yangu, huyu ni mdogo wangu, huyu ni kaka yangu, kwamba anamuweza.
Mm.
Sijui umenielewa? Anajaribu kutengeneza shoti zile zile, shoti kubwa sio ndogo.
Mm.
Mm.
Yani kwamba labda mume wangu amenunua kiwanja, mume wangu labda tunajenga, mume wangu labda sio amefanya nini, lazima dada yake ajue, lazima shemeji yangu ajue.
Mm.
Sijui umenielewa? Na shoti ya umeme mkubwa tena, hiyo
Shoti ya umeme mkubwa hiyo.
Mm.
transformer limebutuka.
Mm.
Umeona kuna kipindi tuligombana na mume wangu ugomvi, yani ambao ulikuwa huna kichwa wala miguu.
Mm.
Na ugomvi ulikuwa tunagombania makaratasi ya viwanja vyetu.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Bibi kama yule kamshawishi mdogo wake, wakaenda hiyo sehemu, wameenda kununua kiwanja.
Mm.
Mm.
Kumbe kile kiwanja ni karibu na kwake yeye, ili mradi kile kiwanja kitawale yeye, kiwanja
Yaani kiwe chini
Eh,
kiwe chini
yao.
chini yake.
yake.
Mm.
Mumewe sio alikuwa mjumbe, yeye sio ndo alikuwa anajua mwenyewe, mimi sitaki kujua. Mwisho wa siku mume wangu ndo ametoa pesa, hujatoa wewe.
Mm.
Eti unachukua zile karatasi za makubaliano na mauziano unakaa nazo wewe, wewe ndo mkewe.
Mm. We nani? Mm.
Kwa hiyo mimi nikamwambia mume wangu, bila hizi karatasi kurudi humu ndani, basi na mimi sitarudi.
Ndio.
Kiukweli yule bwana alinielewa.
Ukasimamia msimamo wako.
Nikasimama katika misimamo yangu, nikaondoka nyumbani kwetu, nikamwambia zitakapokuja karatasi na mimi nitarudi. Na kweli akafanya hilo zoezi, zikarudi. Zilivyorudi mimi na yule ndugu yake tukawa chui na paka.
Mtazamaji wa Kitenge TV, leo mada yetu kubwa sana ni kuhusiana na ndugu pamoja na marafiki ambao wamekuwa ni chanzo cha ugomvi katika familia za watu.
Ndio.
Na kama kawaida wanagumzo, tukikuletea mada sisi tunaichambua, lakini lengo letu kubwa ni wewe uweze kujifunza, ambayo hupo huko nyumbani muda huu unatutazama sisi. Kama wewe ni wifi, basi ujue hilo la kwako linakuhusu. Kama tabia yako kumnyanyasa mwenzio, ujue hilo nalo linakuhusu. Kama wewe ni rafiki, ambapo nakuja sasa kwa marafiki, maana hao siku hizi ndio wamechachamaa, yani mambo hayafai,
Hawafai. Mm, hawafai.
Hoja mtafuta mmeo, yeye kashamtafuta.
Kashamtumia message saa nyingi sana, Shem baby uko wapi?
kashamtafuta. Jamani, sasa hivi hakuna marafiki wa kweli.
Mm.
Marafiki wa kweli wamebaki wachache
Kabisa hakuna, hakuna.
Rafiki ni
sana. Yaani unakuwa vurugu vurugu tu, yani unamfanya mwenzio hana amani tena, unamfanya hivyo ni mwanamke mwenzio.
Vurugu vurugu tu yani. Kabisa.
Akifanya jambo akitoka unakuja kumwambia kaka yako akirudi, yani anakuwa hana, yani baada ya kuwa tena mawifi, unajua kuna mawifi wengine shoga yangu.
Ndio. Mm. Wana mapenzi,
au wewe
Kwanza
wana mapenzi.
Rida, au ni mawifi wasomi. Siku zote msomi huwa yani hana shida.
Eh.
sikiliza Sasha, wengine hata sio wasomi, lakini unakuta tu watu ambao wamelelewa katika mazingira tu mazuri, hawana tamaa.
Wengine sio hata wasomi nikwambie. Yaani mwingine tu ana roho yake.
Yani yote vitu vingine kutamaa tamaa vidogo vidogo, kutaka kutokuwa na wivu.
Vidogo vidogo ya tamaa. Umezaliwa hujavikuta.
Kwa sababu mwingine kaka yake labda ndo kaishi naye, lakini kaka yako akishaoa sio wa kuishi naye tena, anaishi na mtu mwingine, kwa maana anaanzisha mahusiano na mtu mwingine, familia nyingine mpya.
Mm. Ndio. Familia nyingine mpya. Mm.
Kwa hiyo kama yeye familia yake kaiweka vizuri, wewe hutakiwi tena kutoka hapo kwenda kumharibia mwenzio. Umenielewa sijui? Na ndo mawifi wengi wana tabia hizo,
Nakuelewa.
Rida, leo umenifurahisha kweli.
wanaharibu ndoa za watu.
Kwa sababu gani? Unaambiwa siku zote penzi ni siri ya mtu moyoni.
Mm.
Wewe utapigisha shoti, wewe utamtia mtu ubaya. Watu mimi nachojua, mimi binafsi yangu wifi yangu anaenjoy kwa sababu sina time, sina habari, hata ni mtu kutane naye sehemu za starehe.
Mm.
Si wewe mwenyewe Johari unajua sina huo muda. Ushapigisha shoti au ushafanya kufanya, watu wamegombana.
Mm.
Mimi nachojua wewe kama ni mtu mzima unatakiwa uwe kidogo na uso wa aibu.
Mm.
Watu wameshagombana, wewe usiingie kokote. Weka sehemu yako, baki kama wifi, baki kama dada.
Mm.
Waache wenyewe watu walumbane mpaka watakapofikia tamati yao.
Mm.
Wewe wifi ndio umekuwa chachu ya kufanya ndoa ya mtu ambaye ameishi na mwanamume si chini ya miaka 18.
Mm.
Wewe ndio kwa sababu kubwa ambayo ukikaa naye usipofanya hivi sina radhi na wewe, ukimrudia yule mwanamke mimi na wewe basi, ukimrudia mwanamke mimi sio ndugu yako.
Mm.
Lakini tu kwa mazungumzo ya haraka haraka kwamba huyo unayemzuia bado anarudi tena kwangu.
Mm. Mm.
Au sasa hivi watu tunaishi kwa video, au tuchukuane video tupostiane wifi uone. Wasichana sasa hivi hawana uoga na vitu vya watu. Jamani, hebu unatakiwa ujue nimekitengeneza, nimekiunda. Hapo unapokiona kisingefikia hapo bila mimi.
Bila wewe. Mm.
Kwa mimi nina mchango wangu mkubwa sana, kwa mimi nina machungu wangu ambayo siwezi kuja kukuacha wala kukusamehe.
Mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na Gumzo Mtaani, na mada yetu ya leo tunazungumzia kuhusiana na ndugu pamoja na marafiki ambao wao ndo wamekuwa chanzo cha ugomvi katika familia za watu, wanapelekea watu wanagombana, watu wanaachana, mahusiano yanavunjika, yani watu hawana furaha, lakini mtu unamtafuta mchawi nani, kumbe mchawi yuko karibu yako.
Na unazunguka naye
Umeona eh? Na unazunguka naye. Lakini katika kuongezea Sasha na Johari, kuna hawa unakuta labda ni ndugu yako wa tumbo hili, tumbo moja, hayo wa kike au wa kiume, umenielewa?
Mm. Ndio. Mm. Moja. Ndio. Au wa kiume. Ndio.
Anakuja labda ikiwezekana wewe ndio unamsomesha, umenielewa, kwa kuamini huyu ni mdogo wangu, hawezi kunidhuru mimi, umenielewa sijui.
Ndio. Ndio. Kabisa. Mm.
Lakini huyo ndo anakuwa ndugu wa kwanza bila mwenyewe kujua, ndugu yako wa damu. Kwa jinsi gani yani sasa hivi watu walivyokuwa wamebadilika.
Wamebadilika.
Unakuta mdogo wako labda wa kike kamkuta akakuta wewe tena na shemeji yako, unaishi naye vizuri, yani ujue, yani unajua kabisa mdogo wangu mimi wa tumbo moja hawezi kufanya hivi, hawezi kunifanyia mambo meusi kama hayo.
Mm. Ndio. Mm. Hawezi kunifanyia mambo haya, ndio. Mm.
Lakini kumbe unashangaa wewe na mume wako wakati mwingine hamuelewani.
Mm.
Mume wako saa nyingine akuachii pesa, ghafla tu unashangaa labda anaachwa mdogo wako.
Ndio. Mm.
Umenielewa eh?
Mm. Ndo yale mambo ya kizuri kula na nduguye.
Maelewano ndani hayupo. Dada tena anahangaika maskini, kuna mtu atakuwa anatoka na mume wangu nje.
Mm. Mm. Mm.
Saa nyingine anagombana na marafiki zake, unamtafuta mchawi nani?
Unamtafuta mchawi nani hapo sasa?
Kumbe mchawi ni ndugu yako mwenyewe kabisa.
Ndugu yako.
Umenielewa Sasha? Na hao wako wengi siku hizi.
Nakuelewa vizuri.
Ndio.
Na hasa watoto wa kike ndio wana mambo hayo, baadhi yao wana tabia hizo.
Na sa, na saa na saa na
Chipkizi hao, ndio maana nimekwambia hawa chipkizi hao.
Mm.
Kipo wanachokitafuta.
Na saa nyingine nikwambie, huyo ndugu yako saa nyingine msichana mdogo tu amewaona labda wewe na mume wako tangia mlivyoanza kuhaso, tangia bado ndo mnaanza maisha yenu mdogo mdogo taratibu, wachumba, mnakuja mnaoana, mnakuja mnazaa, mnajenga, mnaishi maisha yenu mazuri.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini wewe kwa mapenzi yako dada mtu kwamba mume wangu saizi maisha yetu mazuri, tumchukue mdogo wetu tuje tuishi naye pale.
Mm. Mm.
Mimi najua naishi naye mdogo wangu, utakuwa unanilinda mimi, wewe utakuwa bega kwa bega na mimi, tutaishi wote nyumbani vizuri, tutakaa vizuri kwa upendo, kama na watoto wangu utaangalia watoto wangu kama watoto wako,
Mm. Ndio.
Ndio.
mume wangu mimi umheshimu, awe kama kaka yako, sio mume wako tena, awe kama kaka yako hivyo.
Ndio.
Lakini mwisho shemeji yako pia
Shemeji yako.
Wanasema shem darling.
Mm.
Mm.
Lakini sasa mwisho wa siku kile kitu kinakuja kinaumiza sana sana sana. Afu bora hicho kitu mtu akufanyie mtu wa mbali.
Hivi unajua Johari kuna watu wameshazaa na mashemeji zao?
Sana.
Nataka nikutolee mfano,
Yaani unafanya mpaka dada yake anakufa.
tunaendelea hapo.
Mm.
Mm.
Kuna mfano mmoja nataka niwape. Kuna dada mmoja alimchukua mdogo wake kabisa wa kuzaliwa naye tumbo moja, akawa anaishi naye nyumbani kabisa, wanaishi kama hivi nyumbani, wanapika, wanapakua kila kitu.
Mm.
Mbona unanitafutia kesi wewe?
Lakini kitu kilichotokea huwezi amini, yule msichana ambaye ni mdogo mtu alizaa na shemeji yake watoto hawa
Mm. Ndio.
Eh?
Watatu.
watatu. Na wale watoto dada yake huwezi amini alikuwa hajui kama wale watoto ni wa mume wake, yani dada mtu.
Mtume. Mm.
Anahudumia watoto, anamhudumia mdogo mtu, anamhudumia kila kitu mpaka watoto wanakwenda shule. Akiulizwa watoto baba yake wako wapi, anasema oh dada, ilikuwa bahati mbaya nilipata mimba, lakini simjui mwanaume, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu.
Mm. Ibilisi gani huyo? Mm.
Dada mtu analea wale watoto kama wa kwake, kwa sababu anajua mdogo wangu aliteleza.
Mm.
Shule anapelekwa na dada mtu anasoma. Mwisho wa siku kilichotokea, mdogo mtu ndo akawa mwenye nyumba, dada mtu akaachwa akaenda na maisha yake. Vile vitu ni vibaya sana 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 na vinaumiza. Wewe kama mwanamke ambaye muda huu upo hapo katika Kitenge TV saizi online muda huu, kama hicho kitu ulijaribu kufanya au ushawahi kufanya, hem jaribu kuacha. Hivyo vitu vinaumiza. Ukijaribu kufikiria hicho kitu kikurudie wewe, hebu niambie maumivu ambayo wewe utakayokuwa unayapitia.
Mm.
Tuacheni vitu vingine vinaumiza sana katika maisha.
Na wakati
Yaani na lazima vikuumize kwa sababu kama ni rafiki yako anafanya kudate tu na mwanaume wako, inakuumiza sana.
Na mume wako unaumia
Why ndugu yako akazai na mume wako?
hapo.
Why ndugu yako ndo akafanya sasa yule ndo mume wake kabisa?
mm.
Na
Wewe ambaye umemwita unakuwa sasa hauna thamani kwenye ile nyumba, hauna thamani ya mapenzi, wewe ni mbaya.
Mm. Kabisa.
Yaani yule mwanamume akiingia mle ndani anakuona wewe kama yani kama sijui lidudu gani,
Mm.
haufai,
Mm.
hufai, ila yule ndio yuko sahihi kiukweli.
haufai. Ndio.
Tena yeye anakuwa na furaha kabisa, yani ana
Mwisho eh.
Kabisa kabisa kabisa.
enjoy maisha bila kujali
Yaani kiukweli mwisho wetu ni mbaya.
Sana sana.
uchungu wake.
Wanawake moto wetu ni mkubwa sana ambao hauelezeki.
Sana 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 sana.
Na sio wanawake tu hapo Sasha, tutaka kuongezea pamoja na wanaume.
Mm.
Wewe mwanaume kabisa unajua kabisa huyu mimi ni shemeji yangu.
Shemeji yangu, yes.
Nimemuoa dada yake.
Ndio.
Unachofanya utembee naye ni kitu gani? Ushindwe kukataa, maana kiasi gani utasema kanifanya majaribu, umekataa shetani.
Kweli.
Shetani huyu anakujia wewe kila siku.
Hapana.
Mtoto wa kwanza shetani, wa pili shetani.
Maana wa kwanza shetani, wa pili ibilisi, au wa tatu
Mm. Huyo tena atakuwa
Jinamizi hilo.
jinamizi.
jinamizi limeenda kuua. Mm.
We kila siku ni wewe mtu wa kukosea. Alafu kwanza wewe ulishajua kabisa mimi huyu nimemuoa mke wangu, nimezaa naye watoto, unatembea na mdogo wake tena kwenye nyumba hiyo hiyo moja.
Ndio.
Alafu katika familia nyingine unaambiwa huo ni mkosi mkubwa sana.
Sana sana.
Kama ni wazazi wako lazima wafanye vitu vikubwa
Kuna vitu vingine
Wengine wanafanya
sana.
unajua Sasha pamoja na Johari, unajua kuna vitu vingine mtu unaanza kulalamika, mimi sifanikiwi, mambo yangu hayaendi, kila kazi nitakayoshika hizi.
wenye kuchinja, wengine wanachinja, sio wanafanya fanya nini? Haendi.
Kumbe ni laana.
Kweli.
Umenielewa eh? Ni laana kwanza katika familia, katika ukoo, na laana Mwenyezi Mungu anakulaani kwa sababu hivi vitu havijahalalishwa.
Kabisa kabisa.
Umeelewa? Na ndio maana huwezi kutembea na kaka yako, huwezi kutembea na mama yako, huwezi kutembea na baba yako.
Na huwezi kutembea na mama, yes.
Yaani ni vitu ambavyo vimeshapigwa laana. Kama ingekuwa ni hivyo, basi watu tusingekuwa kuna maajabu wala mtu kushangaa
Yes.
Eh.
kitu chochote.
Kweli kweli. Na pia kitu kingine, Farida na Sasha, tumeongelea baadhi ya wanawake wanafanya hivyo vitu, na pia kuna baadhi ya wanaume wengine.
Mm.
Wewe ni shemeji yangu, umetoka nyumbani kwenu, unajua mimi naishi na kaka yako, si ndio?
Mm.
Lakini shemeji wewe huyo saa nyingine, mimi sasa mwanamke nakuwa naingia na tamaa.
Naanza kutembea pia na shemeji yangu. Umeshanielewa? Mume wangu mimi labda ananihudumia kila kitu ananipa, lakini naingia na tamaa, naanza kutembea na shemeji yangu. Shemeji pia anakosa adabu kwa kaka yake.
Yaani kila
Umeshanielewa? Mimi pia nakosa adabu kwa mume wangu. Tunafanya mambo ya kijinga, mambo ambayo yani hayana siri.
Alafu siku zote mapenzi waga hayana siri. Mtaficha, lakini kuna target mkifika watu watajua.
Mimi namdharau mume wangu, wewe pia unamdharau kaka yako. Ukiangalia kaka yako mimi ndo labda ananiweka mjini, ananilisha, na yeye pia ndo hivyo hivyo. Mwisho wa siku mwanaume anakuja anajua, ujue wanaume wanakuwaga na maamuzi magumu sana.
Mm.
Usione sasa hivi mambo haya ya vifo vifo vimekuwa vingi vingi sana. Wanawake sisi tunaweza tukavumilia.
Na vifo vingi ni mahusiano, ni mahusiano, ugomvi kwenye mahusiano.
Mahusiano. Wanawake sisi kuna baadhi ya vitu sisi wanawake tunaweza kuvumilia.
Kweli.
Jamani, wanaume wana mioyo miepesi sana. Yaani wamepewa
Tena mioyo japo wamepewa hili, lakini
Koromeo.
koromeo, lakini kuna baadhi ya wanaume mioyo hiyo jamani hawana.
hawawezi.
Tujaribu jamani kubadilika, tujaribu kuishi maisha yetu ya uhalisia, tuachane na tamaa, tuachane na vitu ambavyo tunaweza tukavifanya baadaye vikatuletea madhara kwetu sisi pamoja na familia zetu.
Mm, kweli.
Kwa kumalizia Sasha, mimi nitaka tuseme hivi, kwa maana jamani, ndugu, marafiki, mtu akikualika kwake, yani usiwe wewe ndio chanzo au tatizo.
Mm. Fata kilichokupeleka. Kama uliitwa kwenda kula, nenda kale uondoke.
Fuata kilichokupeleka. Kama umefuata kula, kula, ukimaliza ondoka. Kama umepeleka umbea, peleka umbea, ukimaliza nyanyua makalio yako, ondoka.
Uondoke.
Na kama unaenda kumtembelea mtu, basi fuata kilichokuleta.
Pangusa kabisa.
Kama umekuja kuomba hela ya ada, hela ya kilimo, sijui pesa ya nini, yani maliza ulichokifuata, ondoka. Mnawakera. Kuna familia nyingine hawataki kuwaambia ndugu zenu mnawakera. Yani mtu unakuja siku ya kwanza, unakaa mwezi mzima, unatafuta nini kwa nyumba ya watu?
Wewe
Wewe ushamwona mtu kakaa mke na mume, eh?
nakwambiaje?
Ikiwezekana watoto wao wote wameweka bodi.
Kuna hili kabila sitaki kulitaja jina. Yaani hao kwanza akishaolewa mmoja tu, lazima wa kijijini watu waje pale.
Umenielewa eh?
Mm.
Wewe unakuta familia nzima, niko mimi na mume wangu, watoto wako boarding.
Tups yote.
Kwa maana hiyo mimi nataka kujiachia na mume wangu, nivue nguo, ni
Eh.
Muenjoy.
enjoy, nicheze kidogo, mapenzi yaendelee. Haya, wewe unakuja kutuharibia familia yetu kwa nini? Yaani unakaa mwezi mzima tena wewe ndio unatala muda wote uko sebleni. Mimi nashindwa hata kupita. Yaani umekaa hapa unakula wewe. Yaani unamaliza wewe, vyakula vyote vinaisha ndani.
Unaweka panya sasa.
Yaani wewe unakaa tu umetulia hufanyi chochote.
Inafika kipindi mpaka ratiba za mume wangu unazijua.
Unazijua.
Sasa hivi anarudi shemu.
Kwa hiyo jamani, muache, yani mbadilike. Umenielewa eh? Kwa maana kama ni ndugu, hakikisha hata kama unaenda kwa ndugu yako, kwa maana usiharibu mambo ya watu. Kama umekiona kitu chochote, basi mtafute ndugu yako pembeni, ongea naye. Kama ni rafiki, kama wewe huna bahati, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu.
Eh.
Atakupa siku moja.
Usimharibie mwenzio mahusiano yake. Umeona eh?
Mm.
Usifanye mwenzio akaishi maisha magumu kama unaoishi wewe. Kila mtu na bahati yake.
Kila mtu ana riziki yake dada.
Usilazimishe nyota ya mwenzio ije kwako, hamna kitu kinachowezekana cha namna hiyo.
Wewe nyota yako ya simba endelea kula watu tu. Eh, mwenzio nyota, wewe nyota yako ya punda endelea kubeba mizigo. Mimi mwenzio nyota yangu ya mipesa niache nichukue mipesa yangu.
Ujimwagilie mipesa.
Najimwagilia moyo tu na mipesa.
Kaa nyota yako kumwagilia moyo, unamwagilia moyo tu muda wote, kuanzia
Namwagilia moyo tu. Eh.
Pale tu.
Monday mpaka Friday.
Ah, hii una likizo dada.
Januari to December.
Mtazamaji wa Kitenge TV, na hapo ndo tumefikia mwisho wa gumzo kwa siku hii ya leo ya Jumamosi ya tarehe 9, na mada yetu kubwa sana leo ilikuwa ni kuzungumzia ndugu pamoja na marafiki ambao wamekuwa chanzo cha ugomvi katika familia za watu, mahusiano ya watu, katika ndoa za watu, yani katika maisha ya ujumla ambao sisi watu wa kawaida ambao tunaishi. Tukutane tena wiki ijayo. Tukutane tena wiki ijayo katika Gumzo Mtaani. Ulikuwa na mimi Farida Msekwa, au unaweza kuniita Rida Baby kwenye ukurasa wangu wa Instagram, nenda pale ka subscribe. Nenda tena kwa Johari, au unaweza kumuita Mama Kenge Official kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pamoja na Sasha mtoto wa Kishua, lakini pale kwenye ukurasa wake wa Instagram anatumia jina la Dida Sheko. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube Kitenge TV. Subscribe pale utaona gumzo, kuna gumzo nyingine ambazo zilizopita, angalia, utakuwa unajifunza kitu. Na kama una mada yoyote ambayo unataka tuizungumzie wanagumzo, naomba ucomment YouTube channel yetu pale utuambie unataka tuzungumzie nini. Lakini pia kwenye kurasa zetu za Instagram unaruhusiwa kusema chochote unataka tuzungumze nini, na sisi kama wanagumzo hapa tutawazungumza kama kawaida.
Tutaweka mada mezani.
Lakini bila kusahau, asante sana AC Beauty kwa kutupendezesha.
Mm.
Jamani, AC Beauty ndio msichana ambaye Pekee anayepamba watu vizuri, habari ya mjini.
Ndio habari ya mjini. Acholi uwanja wa daraja.
Hapana kwa kweli. Yaani yeye makeup yake kwanza ni makeup OG cha kwanza.
Yes.
Yaani unajua unapaka makeup mwenyewe ujisikii kama umepaka kitu.
Kweli.
Umeona eh? Lakini AC pia anapamba maharusi, kitchen party, sijui send off, una kitu chochote ambacho unataka kufanya birthday. Si unajua birthday siku hizi kuna vitoto vinalembwa lembwa, sio makeup za watu wazima, kuna vi makeup vya watoto unamfanya mtoto ana shine nini anapendeza. Vitu vyote utavipata kwa AC. Ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram, nenda pale search jina la AC Beauty Point, utampata pale. Gonga kama una jambo lako lolote, tena ana punguzo zuri tu, lakini mwisho wa siku unapendeza, unang'aa kama tulivyong'aa sisi wanagumzo. Tuseme tena ni wiki nyingine tena, bye.